Hello. Leo tuna Google. Hello. Hivi ulikuwa unajua kama Google inaweza kusearch pictures? Je, ulikuwa unajua pia kama Google inaweza kusearch maeneo au kusearch locations au kusearch vitu kama restaurant? Ah, hiyo unajua. Let's check it out. For a while tumekuwa tuki Google kwa mazoea, based on tulivyozoea. You just open your chat, sawa bana, unaandika andika pale unachokitaka and voila, stuff are happening kwenye your browser. Lakini kuna baadhi ya vitu, technique, tips ndogo ndogo nyingi tunaziignore au pengine hatuzijui, kwa zinapelekea wakati mwingine kutumia muda mrefu kusearch kitu kimoja kidogo tu ambacho ulikuwa unakitaka. Sasa nitakufundisha baadhi ya tips chache tu ambazo zitakusaidia kuimprove search yako. Utatumia hizi technique kumanuva kidogo tu na search engine yako. Utatumia Google kuona namna gani unaweza ukaitrick kupata unachokitaka kwa haraka zaidi. So here we are now. Awali ya yote, ni wazi kwamba ili uweze kupata matokeo mazuri ya kile unachokisearch, inabidi uandike vizuri unachotaka kukisearch. Sawa, uandike vizuri. Kwa mfano, unataka labda kusearch, unataka kusearch gari, usiandike tu a car. Umeona, unaweza ukaletewa car games, car wash, car nini, yani iko too general. Sawa, kwa hiyo inabidi u narrow down to kile exactly unachokitaka. Kwa mfano ukasema used car from Japan, kwa mfano, see, iko very precise, exactly the browser inaelewa exactly, Google inajua unachotaka ni used car from Japan. Lakini ukisema tu cars kwa mfano, inakopo too general, utaletewa vitu vingine hata ambavyo sio unavitaka. Kwa mfano pia unaweza ukasema labda used cars, labda let's say used cars labda with mileage fulani, kwa mfano with mileage, with low mileage. See, used car with low mileage. Kwa hiyo katika vitu ambavyo utatakiwa kuvizingatia, cha kwanza kabisa ni search term yako unayoitumia. Nikisema search term namaanisha hii kitu tunachokiandika hapa. Hii ndio search term, terminology unayoiandika au your phrase unayoitumia kusearch. Hakikisha iko precise. Hicho ni kitu cha kwanza unatakiwa kuzingatia. Kitu cha pili unatakiwa kuzingatia ni kwamba ili kurahisisha unachokitaka, kutumia hizi tabs hapa, sawa? Hizi tabs kuzitumia ili kurahisisha unachokitaka. Kama unataka images, utakuja kwenye tab ya images. Kama unataka videos, utakuja kwenye tab ya videos. Kama unataka website, utatafuta tab ambayo inakidhi mahitaji yako. Kwa mfano kama hapa kwenye all utapata websites. Okay, are we recording? Oh yeah, we're recording. It says pause recording. Good. Good, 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 good. Now, kitu kingine unachotakiwa kuzingatia, sijui kama ulikuwa unajua, but Google inaweza kufanya hesabu. Sijui kama ulikuwa unajua Google inaweza kusearch images, picha, ukaziweka kwenye browser yako pale kama ni term ya kusearch picha. Google inaweza ikasearch picha. Sijui kama ulikuwa unajua Google inaweza kusearch places, maeneo. Uko sehemu fulani unataka huduma fulani ambayo ipo karibu na wewe, Google inaweza ikasearch that. Sijui kama ulikuwa unajua hiyo. Let me show you. Kwa mfano, restaurants near me. Mimi hapa nipo Kiwalani, karibu na Tazara, karibu na Vingunguti, karibu na airport. Kama unavyoona, nimesearch restaurant near me, inaniuliza hapa kama nataka kuallow location, it's fine. Okay? Now, utaona hapa napata map kuonesha hizo restaurants ambazo ni hizi hapa, moja hii, moja hii, nyingine hii, zimewekewa icon ya uma na kijiko. Okay? Nikiscroll hapo kidogo utaona iko nyingine hii hapa, nyingine hii hapa, nyingine hii. Nachagua nayoitaka, na hizi alama zilizowekwa hapa humu kwenye ramani ndio hizi location hapa. Kwa mfano kama hii imeandikwa hapa that place kitchen, ndio hii hapa hii.
Sugar and Spice to hii hapa hii. Sawa. Mamushka Food Point hii hapa hii. Kwa hiyo hizi zilizolistiwa hapa ndo hizi ambazo unaziona pia kwenye map. Okay? Now restaurant near me. Nataka kutafuta picha say. Nataka kusearch picha. Let me see if I can find an image. Let me see if I can find an image that I can search. Okay. Kwa mfano, nataka kusearch hii hapa image. It's a random image. Ni random image. You see, nikileta tu hapa image, Google inabadilisha the interface, inaniwekea interface ambayo iko rafiki kupokea picha. Nikiachia ina upload the picture kama unavyoona hapo, and then ina search vitu vyote ambavyo vina relate na hiyo picha ambayo nimeiweka hapo, then inanipa matokeo. Let's see what we get. Okay? By the way, hii picha nilidownload from a website, sawa, kwa ajili ya kuitumia kama thumbnail kwenye one of my videos on YouTube. Okay? Kwa hiyo most likely nitakutana na website ambayo nilidownload hii picha. Okay? Let's see. Yeah, naiona hii picha kwenye website zote ambazo imewahi kuwa posted. Naiona protocol.com, naiona bluemic.com, see all the places ambayo hii picha imewahi kuwa posted. Okay? Wakati mwingine unaweza ukapost image ya mahali, picha, umepiga picha mahali, ni mtaa labda upo Mnazi Mmoja pale, umepiga picha mtaa, ukiupload ile picha, Google iko smart enough kujua ile picha imepigwa wapi na ikakwambia hapo ni wapi. Unfortunately sina picha hapa ya mahali, ningeweza kuupload hapa uone inavyofanya. Niliwahi kujaribu once, mitaa fulani ya Posta, picha ilikuwa imepigwa maeneo ya Posta, ika-upload na ikaleta accurate location. Sio wakati wote itakuwa accurate na location. Kuna wakati mwingine inaweza ikapatia, kuna wakati mwingine ikakosea, lakini itakupa guesses kadhaa kwamba either ni E au E au E, then wewe utaamua kutoka kwenye search. Okay? Now, nataka tuone ni namna gani, kwa sababu najua sisi developers tuko interested na kutafuta tutorials. Umecode, umekwama mahali, unataka upate msaada kutoka kwa developers wenzio somewhere huko duniani. Okay? Now pictures and all that kwenye code hatutafanya hayo mambo kwamba umekwama uupload picture, we won't do that. Okay? Most likely tutakuwa tunaandika text kwenye search engine to search error ambayo tumeipata kwenye application yetu. Okay? Now vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia ni kwamba ile text ambayo unaiandika kuisearch text ile labda inahusisha maneno matatu manne, ni vizuri yale maneno ukawekea quotation. Kwa mfano, nataka kutafuta jinsi ya kufungua let's say link ambayo ukiklik inafungua page nyingine kama tuliofanya kwenye last videos. Sawa? To search nini? Link that opens another tab like so. Umeona? Ukiandika tu kama hivyo uka search, Google itakachofanya ita search haya maneno pia individually, kila neno pia peke yake, pamoja na kukutafutia lote kama sentence, lakini pia itakutafutia maelezo yanayozungumzia links, itakutafutia maelezo yanayozungumzia opens, maelezo yanayozungumzia another tab and a whole bunch of stuff. Ili sasa kuielekeza Google vizuri kwamba hiki ninachokitaka ni kitu kimoja, unaweka quotation kama hivi. Quotation kama hivi. Utaona hata hapa chini kwenye zile recommendations zimepungua. Okay? Let's see, kwa mfano kama hii. Hapa chini utaona imekuandikia how to use HTML to open a link in a new tab. Exactly tunachokitafuta. Tunaona kuna website nyingine hapa ambia kabisa kwamba itatumia target attribute kwenye W3. Ina maana Google imeingia ndani ya W3 ikapull information kuhusu hiyo attribute. Okay? Ndio hichi inachokwambia hapa. Pia unaweza uka narrow down Ukasema kwa mfano nitafute kitu, kwa mfano hautaki jibu lolote kutoka kwenye W3, sawa. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya, tekniki ambayo unaweza ukaitumia kufilter vile ambavyo hauvitaki kwenye your search results, ni kuja hapa na kuweka minus, sawa, W3 3 schools. Kwa mfano nikasema hiyo, nikisearch hiyo nategemea niletee result ambayo haina anything from W3 schools, na nikiscroll hapa chini kuhakikisha, naona ile link ya W3 imewekwa chini kabisa huko, lakini ipo nonetheless, ipo, but ilikuwa juu juu mwanzo, lakini sasa hivi imewekwa chini kabisa huko. Kwa mfano nikiongezea hapa .com, nikiongezea .com, w3.com, let's see kama itakuwepo. Hakuna, hakuna. Hii ni W3 lakini sio .com, so hakuna. Hii ni W3 lakini ni docs, sio .com. Okay, kwa hivyo unaweza ukatumia hii tunaita hyphen. Hii character hapa inaitwa hyphen, si kama unaweza kuiona. Oh crap, what did I just do? Yeah, hii hapa, hii inaitwa hyphen. Kwenye keyboard yako iko pembeni ya button ya sifuri, namba sifuri, kulia kwa namba sifuri, juu hapa chini ya function key, au kwa wengine laptop zenu nafikiri zitakuwa function keys na numbers, lakini hyphen inakuwa pembeni ya sifuri na kulia kwa sifuri na ni kushoto kwa sawasawa au equal sign. Hiyo hapo hyphen, hii hapa, au minus, sawa, kwa wale ambao wanajikuta ni wanahesabu sana, au minus. Okay, now kutumia hyphen kuondoa vile ambavyo hauvitaki, hiyo ni tekniki ya pili. Ya kwanza nilisema kutumia quotation, sawa. Pia nilisema kutumia tabs, hizi hapa juu tabs, kama unataka images, kama unataka books, kama unataka news, unataka videos, tumia tabs unachokisearch pale, lakini hakikisha unatumia tabs ili kufilter exactly unachokitaka. Okay? Kitu kingine ambacho tunaweza tukatumia ni colon. Nafikiri nilielekeza kwenye video yetu ya kukodi ile colon ni kitu gani. Colon ni hii hapa. Hii colon unaitumia kama unataka kuspecify kwamba hichi nilichokiandika hapa kusearch, naomba kiende kutafutwa kwenye website zinazohusiana na hii domain hapa. Sawa. Manake sitegemei kuona YouTube, sitegemei kuona tutorials sijui what what, ile ilikuja ya mwanzo kabisa hapa, let's see. Free Code Camp, nategemea kuona, sawa, W3. Hii colon inaiambia Google kwamba hichi ninachokisearch ningependa nikipate kwenye website ambayo iko similar na hii domain. Okay? Na nikigoogle hapo like so, umeona including results for hiyo hiyo hiyo. Okay? Nilikosea mahali ama? Yeah, nilikosea W3 Schools. Hivyo, na ukiangalia majibu yetu hapa W3 Schools, W3 Schools, W3 Schools, W3 Schools, W3 Schools, everything here W3 Schools. Unaweza pia ukasema sitaki mimi kutokea W3 Schools, nataka nipate ya YouTube. Ukisearch hapo, basi result yako itakuja ni vitu from YouTube tu, kama unavyoona. See YouTube, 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 YouTube. Okay? Kwa hiyo tunatumia hii colon kuiambia Google kwamba ninachokisearch napenda kitoke kwenye website gani. Okay? Now, wakati mwingine unaweza ukawa unataka kusearch kitu ambacho kimezungumzwa kwenye website nyingi tofauti tofauti. Sawa. Let me show you what I mean. Let me show you what I mean. Kwa mfano, nataka kujua habari labda za kuhusu Marekani kwa mfano. Nataka kujua habari kuhusu Marekani. Lakini habari kuhusu Marekani nataka nijue Kutoka kwa watu wote ambao wamezungumzia Marekani, reference walioitumia kwenye hiyo habari kuhusu Marekani ni New York Times. Nafikiri New York Times watu wengi mnaweza mkawa mnaijua. Yeah. Lakini sasa hapo unachokifanya unaandika maneno link mwanzoni, yaani maanake nitafutie hiki ambacho kina link ya New York Times. Okay? Nikisearch that, let's see. Nikiangalia kuna New York Times wenyewe, sawa? Kuna help New York Times, kuna US New York Times, kuna out tena New York Times, New York Times, New York Times, and all the way down here utaona ni New York Times. Hata ukija Facebook, lakini ukisema nifungue hii, I'm pretty sure somewhere within hii link, sorry, nimefungua kwenye new window. Okay? I'm pretty sure kwenye hii link nikifungua, hii ni Facebook by the way, somewhere kwenye hii page kutakuwa na link ya New York Times kwa sababu that's what I googled. Na nikiangalia hapa, sure enough, link ya New York Times ya kwanza, ya pili, tatu. So yeah, the page ina link ya New York Times. Nyingine hii hapa, sawa. Kitu kingine, tip nyingine, ukitaka kugoogle au kusearch kitu ambacho unataka chenye relation na mitandao ya kijamii. Kwa mfano, nataka kusearch football, lakini nataka result yangu iniletee kwenye mitandao ya kijamii. Nataka matokeo ya search ya football lakini kwenye mitandao ya kijamii. What do I do? Nachokifanya, nitalist tu, nitaweka hapa mtandao ninaoutaka. Kwa mfano, nasema labda sasa hivi tunaangalia kombe la dunia, right? World Cup. Like I said in quotes. Sawa, lakini nataka from Twitter. And that is what I do. Naandika at then Twitter. Nikisearch that, sure enough itaniletea result from ya Twitter, ya Twitter. Hizi ni posts za Twitter, Twitter mobile, Twitter, Twitter, Twitter and so forth. Pia vivyo hivyo, naweza nikasema Facebook halikadhalika, pia nitapata hivyo hivyo kama unavyoona hizi zote World Cup, World Cup, lakini ni Facebook. Sawa. Pia tuna Instagram, okay, pia hivyo hivyo Instagram, Instagram, Instagram and so forth. Okay, kwa hiyo unaweza ukatumia at sign kuashiria kwamba unataka your search iwe kwenye mitandao ya kijamii. Okay, now unaweza pia ukatumia hashtag. Unataka kusearch hashtag fulani, unaweza ukaandika hiyo hashtag then ukasearch. Google itakuletea post zote ambazo zina hashtag Instagram. Okay, hashtag Instagram ambazo zingine ziko Twitter, zingine ziko Instagram wenyewe kama unavyoona hapo, sawa. Zingine ziko Pinterest huku, zingine ziko TikTok, zingine ziko Poster My Wall, zingine ziko template.net. Okay, kwa hiyo unaweza ukatumia pia hashtag. Kitu kingine ambacho na kiko a bit tricky, watu wengi hawajui hii. Nataka kusearch let's say lyrics za wimbo fulani, sawa, lakini unfortunately sikumbuki maneno yote ya huo wimbo. Nakumbuka neno katikati hapa nimesahau, nakumbuka neno tena mbele sehemu nimesahau, nakumbuka tena neno. Google iko smart enough kukupa wewe namna ya kuweza kureplace hizo blanks ulizozisahau with kitu cha ku kama ni placeholder, kumaanisha kwamba kuna kitu kikae hapo ili Google ikutafutie hicho kitu ikuwekee na ikuletee results. Kwa mfano, natamani ni search lyrics za wimbo wa Kiswahili. Kwa mfano, niseme wimbo wa Gere wa Weusi, Gere. Sawa, niseme ule wimbo unasema, nitasema labda kuona gere. Sawa. Sasa assume sasa sikumbuki kuona, nachofanya naweka star au asterisk, sawa, alafu something something miwani, okay, something something hapo miwani, si ndio? Alafu something something hapo, ule wimbo na maneno gani mengine? Weusi. Okay, weusi, nakumbuka hivyo, nakumbuka weusi, nakumbuka gere, nakumbuka miwani. Let's see kama tunaweza tukapata huo wimbo. Okay, kwanza inatuambia safe search is off, ignore that kwa sasa, ignore that. Sure enough, napata weusi gere, sawa, wimbo exactly nilokuwa nautaka, tena umetokea wa kwanza kabisa hapa. Okay, kija linki ya pili, kama unachukia vaa miwani usione gere. Exactly haya maneno ndo niliyoyasahau. Miwani nimekumbuka, usione nilisahau, gere nimekumbuka, exactly chukua tunakitaka. See? Na Google iko smart enough kukuwekea bold vile ambavyo wewe umeviandika. Kwa mfano miwani ndio hii nimeandika hapa, sawa. Gere hii hapa nimeandika hapa, hii usione mimi nimeandika kuona, sikuwa nakumbuka, so yeah. Si hapa chini kuna nyingine hii hapa, weusi wametambulisha miwani za brand yao ambazo zina maandishi gere. Weusi ipo pale, gere iko pale, miwani iko pale, ndio maana tumeletewa hii. Okay? Okay. Now, kitu kingine ambacho kinaweza kikakusaidia kuboresha your search. Aha, nilisema Google inaweza kufanya hesabu. Let me show you. Let me show you kwamba Google inaweza ikafanya hesabu. Let's say 5 plus 5. Enter. Tena imeniletea hapa na calculator times hiyo namba. Enter. Google itazidisha hii and then itajumlisha na 5. Google inafanya hesabu. Haitafanya hesabu zote, lakini most of them inafanya. Kwenye hesabu pia Google inaweza ikadetermine kitu kama hichi, ikakupa value yake pi. Andika pi inakupa value. Kitu kingine Google inaweza ikafanya, Google inaweza ikakuruhusu utafute range ya namba. Kwa mfano, nataka kununua kamera, lakini labda nataka kwa budget ya $200 mpaka $400. Naandika tu hapa camera, sawa. Alafu kitu kingine nilisahau kusema, ukitaka kusearch pesa au gharama, kitu kinachohusiana na pesa, unaweka dollar sign, sawa, alafu unaweka the number. Lakini ili kuweka range kati ya namba fulani na namba nyingine, unachofanya unaweka dot dot $400 like so. Google itakutafutia vitu vyote vinavyohusiana na camera ambavyo vina range $200 mpaka $400, sawa. Kama unavyoona hapa, hizi ni images. Ukitaka images utaangalia hapa, ukitaka videos hapo, maps and so forth. Lakini ukiangalia hizi link huko Amazon, hizi Pinterest, kote utakuta wamezungumzia money ambayo iko between hii range yetu 300, iko between 200 na 400 and so forth. Utaona hapo all those. Kwa hiyo hapa nimefundisha vitu viwili. Nimefundisha jinsi ya kuandika range between two numbers na nimefundisha jinsi ya kutafuta gharama au pesa au kutafuta vitu vinavyohusiana na pesa. Unaweka dollar sign. Okay? Dollar sign and then number unaoikusudia. Mfano nikisema camera $200, Google itajaribu kunitafutia camera ambazo zitakuwa na gharama ya $200. Kama unavyoona hizo zote $200, $200, under $200, pound 200, C 200, 200. Kwa sababu hapa nimeweka 200, lakini nilivyoweka mwanzo mpaka 400, kuna zingine zilikuja hapa ni $300. Okay? $300, $301, $330, $200, $350, 399, lakini all of that ni between 200 na 400 US dollars. Now, nataka nikuoneshe namna ambayo unaweza ukaipata advanced search. Unaweza ukasema, ah bwana, mimi hizi kodi zote siwezi kuzikumbuka hizi. Siwezi kukumbuka kuandika sijui star ile, siwezi kukumbuka sijui kuandika dot dot, siwezi kukumbuka sijui kuandika say link and then link hapo, siwezi kukumbuka labda kutumia at sign and then Instagram, siwezi kukumbuka vyote nilivyovifundisha. Unasema bwana, mimi hivyo siwezi kuvikumbuka. What do I do? Kwamba I'm screwed kwa sababu siwezi kukumbuka? No, you are not, my friend. Kama huwezi kukumbuka, you are not screwed, my friend. Njoo hapa, andika advanced search in Google. The link ni hii hapa. Okay? Hii ndio nilikuwa natafuta, I couldn't find it. Advanced search. Sawa? All you need to remember, yani unachotakiwa kukumbuka ni hili neno tu, advanced_search, Google advanced search. Ukija hapo utakutana na hii form ambayo itakuwa inakueleza almost everything tulikuwa tunapitia pale. Sawa. Tumeangalia jinsi ya kutumia maneno unawekea quotation. Sawa. Kama unavyoona hapa rad. Kuna kitu kingine nilisahau kukufundisha. Kwa mfano unataka kutafuta kitu lakini una options zaidi ya moja. Kwa mfano nataka kutafuta gari lakini nataka sedan au SUV. Naweza nikasema car, sawa, nikasema sedan, sawa. Unatumia neno o SUV kwenye kusearch kwako. Kwa hiyo Google itakutafutia gari ambalo either ni sedan au SUV. Kwa hiyo inavyofanya ile search yake, ukisearch hiyo, Google itakuletea options za either sedan au SUV. Na nikiangalia hapa chap chap, naona hapa nimeletewa sedan hiyo hapo. Eh bwana. Je, nije kwenye images hapa. Matumizi ya tabs, okay? Sedan, sort of SUV kama sedan, SUV hizi hapa, SUV hiyo hapo, okay? SUV, SUV, see? SUV, sedan, sedan, hizo sedan hapo. Eh bana. Kwa hiyo Google inakuchanganyia sasa hiyo search yako. Hii sio SUV wala sio sedan. Hii kama scoop sijui inaitwa hii. Hapo hapo umeandika SUV. I don't think this is SUV jamani. Hii ni SUV kweli? Uta comment hapo chini kuniambia unachofikiria. Is this SUV? Hii mimi sidhani kama ni SUV. Japo hapo wameandika SUV. Comment down below uniambie hii gari gani wewe unafikiri ni aina gani ya gari kwa uzoefu wako. Okay? Kama hujui pia comment below niambie hujui. Maana mimi pia nilikuwa sijui, I had to google siku moja kuangalia types za magari, hizo sedan, SUV, sijui kuna mini coupe, kuna convertibles, zipo aina nyingi. So bado sijawa expert, lakini na doubt kwamba hii sio SUV. Hii sio SUV. Okay? Anyways, yeah, SUVs hivyo. Kwa hiyo unatumia neno o ili kuiambia Google kwamba nataka hiki au hiki. Katikati ya hicho unachokitafuta na hicho kingine unachokitafuta unaweka neno o. Kama vipo vingi unaweza kuweka as many O's as you want. Okay? Hapa labda tuseme scooped. Si ndio hivi inaandikwa? I don't remember. Hii hapa ni, yeah, exactly. Mercedes Benz, hii ni scoop. I remember after all. Scooped, vigari ambavyo huku nyuma vimewekwa hivi. Vina, yeah, scooped. Kikalio chake nyuma kimekatwa hivi. Scooped hizo. Hizi scooped. Yeah, scooped. Kwa hiyo inaniletea zote SUV, unaona bado zipo. By the way, scooped ni another type ya sedan nafikiri. I don't remember vizuri, lakini nahisi kama ni scooped ni another type ya sedan. Kama siko sahihi, comment below uniambie ambacho unaelewa kuhusu hilo. But anyway, video imekuwa ndefu sana, so tuishie hapa kwa leo. Nafikiri nimeelekeza vitu vingi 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 mno. Pitia kwa muda wako, angalia hii form inaelezea vitu vingi hapa, inaelezea ile iPhone nilizungumzia, inazungumzia o, sawa bwana. Hapa chini inazungumzia lugha, inazungumzia muda, vitu kibao, maeneo. Kwa mfano kuhusu muda naweza nikauliza hapa time Dar es Salaam, ananiambia muda wa Dar es Salaam sasa hivi Dar es Salaam ni saa ngapi? See?
Sasa hivi ni saa 3 usiku, na sure enough nikiangalia saa yangu hapa chini sasa hivi ni saa 3 usiku. Umeniambia na tarehe hapa ya leo. See, Google is very smart. Kwa hiyo chukua muda wako kupitia hii. Pia kabla sijakuacha, naomba ni point out vitu vichache hapa chini. Njoo ukiangalia hapa chini, let me zoom this in here. Chini kabisa hapa kushoto, chini kabisa hapa kushoto utakuta kuna hizi links hapa. Zitumie hizi links, fungua hizi, soma soma, utajifunza vingi. Kwa mfano kama hii hapa, use operators in search engine. Nikifungua hii kwenye tab nyingine, utaona hapa wamefundisha vitu vingi ambavyo leo nimevizungumzia. Wanafundisha hadi jinsi ya kutafuta picha. Utaona hapa wanafundisha jinsi ya kuweka hiyo dollar sign kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya mitandao. Karibu vitu vyote nilivyozungumzia wamefundisha hapa. Hashtag hiyo hapo, jinsi ya kuitumia, jinsi ya kutumia iPhone. Nitafuta Jaguar speed, sije nikaletewa Jaguar gari, natoa hii nasema minus car, kwa hiyo kwenye results siletewi magari. See? Exact match, wekea quotation kama hii ilivyowekwa hapo. See, kuweka range hiyo hapo, dot dot, kutumia o hii hapo. Kwa karibu kila kitu ambacho nimefundisha utakiona hapa. Au kama nataka domain ambazo zinaishia na .com au .government, ili kwa mfano labda unatafuta vitu kutoka kwenye website za serikali. Let me show you kwa mfano. Kwa mfano nataka kusearch ajira, okay? Lakini nataka kwenye official website za serikali. Najua site za serikali za Tanzania, nafikiri za serikali.go.tz na pia .go.tz pia ni za serikali, yes, kama hii ajira.go.tz, ajira portal. Kwa pitia hii list hapa, soma soma, unaweza ukajifunza vingi. Zamani tulikuwa tunatumia hadi plus sign. Kwa mfano na search kitu, nataka result yangu iniletee vitu. Kwa mfano labda let's say na search labda kuna kitu tutakuja tupitie baadaye. Kwa mfano labda na search regular expression. Sawa. Nikisearch tu regular expression nitaletewa vitu vingi vya languages tofauti tofauti. Mfano let me do that. Utaona Wikipedia, utaona JavaScript, hiki sijui ni cha lugha gani? Sawa bwana. Hii pia sijui ni lugha gani, naona ni Microsoft.net, Python and whatever. Kama nataka zamani sasa, kama nilikuwa nataka kuspecify exactly website fulani, nilikuwa naweka plus, I mean exactly language fulani naweka plus and then naweka language inayoitaka. So yeah, kwa mfano nikiweka plus JS, maanake Google itanitafutia results zangu zote ambazo zinahusiana na JavaScript. Kwa hiyo nitaletea regular expression ambazo zinahusiana na JavaScript. Zamani tulikuwa tunafanya hivyo ina work, lakini siku hizi nimeona mahali wanazungumza kwamba Google imeondoa hii kitu, japo bado inafanya kazi. Unaona hapa nimeweka plus JS, naona hizi results zote ni za JavaScript. Okay? Ni za JavaScript. Kwa mfano labda nikiongeza na nyingine hapa, let's see Python. JS regular expression Py. Sijui what does that mean? The difference between Python and JavaScript regular expression. Nice. Python, okay, good. Yeah, kwa hiyo hivyo na kusii tu ipitie hii list hapa, idadisi, jifunze, tumia hizi huku pia zinaweza zikakusaidia. Well, if you like this video, don't forget to like, comment, subscribe and share it na marafiki. Ukishare na watu inanisaidia mimi kuwafikia watu wengi zaidi. Navopata watu wengi zaidi inaniwezesha mimi kuendelea kutengeneza videos kama hizi. Kwa hiyo please share na marafiki, like the video, una chochote cha kusema, comment down below, usisite, nita reply kwa kila comment. Okay? Bye, until next time.